Anasema nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Kwa moyo, naomba wote muongee kwa moyo. Shika mkono jirani yako, muulize, unamtumikia Mungu kwa moyo mkamilifu au unamtumikia Mungu kwa moyo wa kusitasita? Muulize swali la pili, muulize, unamtumikia Mungu kwa nia ya kumkubali kabisa au unamtumikia Mungu kwa nia mbili? Haleluya! Mbona wanaoitikia ni wachache? Nasema haleluya. Anasema kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote na fikra. Kwenye lugha ya Kigeni anasema the Lord searches. Mungu anachunguza mioyo na fikra, anachunguza moyo pamoja na nini? Na fikra zake. What do you think? Mungu anachunguza fikra, fikra, fikra. Eh? Mungu haangalii pua na mashavu yaliyokula mayai kukaanga, no. Anaangalia fikra ya ndani, anachunguza moyo. Maana pengine Biblia inasema Mungu huvichunguza viuno vya mioyo, anaingia ndani kuangalia, anachunguza moyo, aone moyo huu ni moyo wa aina gani. Anamuanza kwa sababu Daudi alikuwa anaondoka, miaka ya kutawala kwa Daudi imeisha, yuko kwenye hali ya kuaga. Anampa mausia, anamwambia nawe Sulemani mwanangu. Wakati wa Sulemani ana miaka 8, lakini anakabidhiwa ufalme. Anampa mausia, anamuhusia, anamusimika, anamrithisha kiti cha ufalme, anamkabidhi taifa la Israeli, anampa maneno yatakayomsaidia katika utawala. Anamwambia Sulemani, Sulemani mwanangu, sikiliza haya, mjue Mungu wa baba yako. Mafanikio ya mwanadamu yeyote kama yamejengwa juu ya kumjua Mungu, ataenda mbali kwa jina la Yesu. Mnaosema amina ni wachache. Unajua wengi hapa mna mapepo. Ndio maana kusema amina na kushinda, kwa sababu ndani yako kuna roho, kuna lipepo limekufunga hivi. Hata kusema fumba macho tuombe, unafumba macho. Funga sauti yako, sema amen. Mimi sio mhubiri hapa, tunakusalimia. Mjue Mungu wa baba yako ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na ukamtumikia kwa nia ya kumkubali. Hebu sema nia ya kumkubali. Yaani unajua kuna watu wanakuja kanisani lakini sio kwa nia ya kukubali. Anasindikiza mama mkwe. Hana nia ndani. Atatoa na kasadaka kabuku kake, kabuku. Hana nia, nia. Hebu sema nia ya ndani. Hata kuna watu wanaoa lakini hana nini? Hana nia. Ndani hana nia kuishi na mwanaume. Lakini anakubali tunafunga pete za maisha. Mnaimba ana meremeta. Lakini ndani nia hana. Ndio maana anakaa kwenye ndoa wiki 3. Anatoa talaka 3 kwa wiki 3. Shika mkono jirani yako. Mkazie macho. Mwambie na kuangalia kwa macho ya Mungu. Mwambie chunguza nia yako. Mwambie kwa sauti kali, mwambie chunguza nia yako. Kuokoka, uwe na nia ya kuimba kwaya. Unaposema mimi nimeokoka, iwe ni nia ya ndani, iwe ni nia ya moja kwa moja, iwe ni nia ya jumla. Sinaongea na wewe. Inua mikono useme, Baba, naomba unipe nia ya kweli, nisiwe na nia mbili ndani yangu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Jitahidi kumfurahisha Mungu kwa makofi yako asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Nia.
Anasemaje kwenye ile andiko? Umesoma pale? Anasema hivi. Bwana sifiwe. Mliosema amina mbarikiwe. Mlionyamaza mchelewe kubarikiwa. Bwana sifiwe. Nasema tena Bwana apewe sifa. Anasema hivi, ukamtumikie Mungu kwa moyo mkamilifu. Kwa nini?
Kwa moyo mkamilifu.
Naomba muongee wote, kwa nini?
Kwa moyo mkamilifu.
Wewe unajua kwa nini wewe kila Jumapili hauji kanisani? Huna moyo mkamilifu. Maana leo umekuja, Jumapili hautakuja. Shida ni moyo wako. Kwa nini katikati ya wiki huji ibada? Moyo wako sio mkamilifu. Problem is your moyo. Your moyo is the problem. Moyo wako. Aliimbaje yule jamaa? Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana. Lakini moyo hautulii. Geukia jirani yako, mwangalie usoni. Muulize kwa nini moyo wako hautulii? Mshike mkono, mtikise kidogo. Mwambie mbona moyo wako unaruka ruka? Unahamahama. Mara unataka Mungu, kesho unataka bangi, mara unataka ndoa nyingi. Muulize moyo wako una shida gani wewe? Eh? Hello. Si niangalie, mbona unaona aibu? Niangalie. Wewe niangalie, mimi nimevaa nguo mpya leo. Hivi. Inua mikono juu. Juu kabisa, sema Baba, nimekuja kubarikiwa. Naomba unibariki. Naomba unijenge. Tengeneza moyo wangu. Nipe moyo unaokukubali wewe. Moyo mkamilifu, moyo mtakatifu, moyo wa kweli. Sema Baba, inua mikono juu sana, sema Baba, badilisha moyo wangu. Moyo wangu nawaza dhambi. Moyo wangu hautoi zaka. Moyo wangu hautoi sadaka za kweli.